Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Naomba mapiano studio, naomba mapiano. Kipindi hiki waandishi wa habari tunawaheshimu, tunawapenda, tunaheshimu tasnia yenu, tunaomba tusimame upande mmoja. Vido, waambie wenzio wenye mashati kama upo kipaimara wasogee upande huu. Tunaomba mapiano studio. Nimlete mama mwenye jambo lake Tanzania. Twende wewe wewe. Twende, twende, twende.
Hapo hapo bwana.
Okay. Okay. Studio. Asante, asante studio. Nimekuwa na nafasi kama na MC Garabi cha zoezi zima la zawadi au mkono wa pongezi, mkono wa shukurani kwa waalikwa wote ambao mko ndani, lakini kwa nafasi ya kipekee kwa sababu tunaamini tumekuja kwa sema nzima ya Irene Uwoya mamake na Krishi siku ya leo.
Oya. Unaingia hapo.
Irene hajawahi kufeli. Alafu kuna watu inabidi tuache unafiki, tuige shughuli. Sio tunalishana kababu kama birthday, tunalishana kaukau, kachori, kutoka hapo tunapata matumbo ya kuhala.
Oniki.
Hapana. Tuige vitu ambavyo wanavifanya Uwoya. Siri moja, mwanamke ambaye anaishi maisha yake, mwanamke ambaye anaenjoy life yake,
Oya NCB. Oya nipangie jinsi ya kushuti sasa.
ana machawa wengi lakini mtu ambaye akichokoza jambo lake anafanya kitu. Naomba kwa makofi mengi sana vigege tumpigie Irene Uwoya siku ya leo. Kwa mtu ambaye umekuja ndani umeenjoy, umekula chakula, umepata vinywaji na vinywaji vinaendelea. Lakini pia kwa nafasi kubwa kwa sisi ambao tumechukua nafasi ya kuja kujumuika au kujoin jioni ya leo ndani ya Hekima Garden, naomba makofi mengi sana, mengi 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 mengi. Nikisema I love you, mnasema I love you too. I love you. Kuna watu hapa na kisokoro kwinyo. Kuna watu na kisokoro kwinyo. Kuna watu ambao wengine hawezi kusema kitu. Wana vipenzi kama wanaruka maji ya Msimbazi kama Juma Lokole. Asante Irene, karibu sana. Nikupe kipaza sauti kwa ajili ya kitu ambacho unaweza kuzungumza nafasi kipekee ili niweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi, shukrani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia pia mjiandae itakuwa ya pili. Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Kristo unajua wewe, utamu wa Kristo unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Kristo unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu mimi ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu na mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shide 500 weka bando alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe? Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya vile kama vile madarasa shule ya msingi mjengo wa elo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa elo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama na mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka mji, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Jini. Jini. Mimi sio Aristotle mwenye udata. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi, ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, yaani mpaka leo siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa Ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krisha. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi. Na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa. Lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama. Roy.
Okay, mama nakuomba mbele kwa heshima kubwa. Tafadhali studio, kipindi hiko burudani nzuri kwa ajili ya mama. Irene Uwoya anasema ana cha kumpa zaidi ya mama. Mama karibu mbele. Mama karibu mbele. Studio, msindikize mama.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.